Huku na wakati mirathi ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam inagawiwa msikitini. Watu waliposikia hivyo wakaona hata vikakunjuka vikao huko moja kwa moja mpaka msikitini. Sawa, watu wakafunga biashara zao, wakafunga kila kitu, wakakimbia moja kwa moja kwenda wapi? Msikitini walikoelekezwa kwamba mirathi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inagawiwa. Walipofika wakakuta watu wanasoma Qur'ani, hao wanaleta adhkari mbalimbali, hao wakamrudia Aba Huraira. Wakamwambia, ya Aba Huraira, e Aba Huraira, iko wapi mirathi ya Mtume? Mbona umetutoa masokoni kule kutuambia kwamba mirathi ya Mtume inagawiwa msikitini muda huu, na si tukaja, mbona hatuoni? Manake walivyokuwa wanatarajia wao waje wakute pana nguo zinagawiwa, pana mashati yanagawiwa, pana vikoi, pana kanzo, pana hivi. Sawa, lakini badala yake wamekuta watu wanaisoma Qur'ani, wanaleta watu adhkari, watu wanafanya mambo ya khairati mbalimbali. Sasa wanamuuliza Aba Huraira, Aba Huraira anawaambia hiyo ndo mirathi ya Mtume. Hiyo ndo nini? Hiyo ndo mirathi ya Mtume. Hicho mlichokikuta ambacho ni watu kusoma Qur'ani, watu kusikiliza darasa, watu kuleta adhkari, hiyo ndo mirathi ya Mtume Muhammadin. Tena wenyewe wanasema yeyote atakayeichukua ilmu atakuwa amechukua fungu lenye faida kubwa sana. Sawa eh? Yani katika ile fungu basi huyu mtu atakuwa amechukua fungu kubwa sana katika mirathi ya Mtume Muhammad. Yule ambaye atakayechukua ilmu basi atakuwa amechukua fungu kubwa sana katika mirathi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo hata sisi tulioko hapa manake tupo katika mirathi ya nani? Ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi. Kwa hiyo kule kusikiliza darasa, na hasa hasa tuko ndani ya msikiti. Tuko ndani ya msikiti, na kwa kuwa tuko ndani ya msikiti manake yamo yanayopatikana tukiwa ndani ya msikiti, miongoni mwayo ni kule kunuia itikafu. Kwa hiyo tunuie itikafu. Kinuia itikafu, wewe kutiba musallia, unaandikiwa thawabu za mtu anayefanya nini? Anayeswali. Yaani umekaa hapo unasikiliza darasa, midhali umenuia itikafu, basi unaandikiwa thawabu za mtu anayeswali. Kwa hiyo tutulieni tuweze kulisikiliza darasa, alichukui muda mrefu, naamini kila moja ataondoka na chochote kitu katika haya ambayo kwamba tunayoyazungumza. Darasa letu liko linazungumzia masala ya tayammum, ndo tulikofika, lakini mwendelezo wa darasa. Tuna kitabu tunachokisoma hapa ni Umdatu Salik, kitabu cha sheria, na mahala tulikofika ni kwenye babu tayammum, mlango wa kutayamam. Katika upande wa kutayamam yako mambo mengi, na mahala ambapo tulipokuwa tumefika ni athalith, manake tayammamu ina masharti, na kwa mujibu wa hichi kitabu yeye amesema yako masharti matatu. Sharti la kwanza tulilieleza, sharti la pili tukalieleza, sasa hivi tumefika katika athalithu, sharti la tatu la tayammum. Sharti la tatu la tayammum ni al-ajzu, kushindwa. Kushindwa, ima mtu ashindwa hisan wa shar'a. Kuna kushindwa hisan wa shar'a. Hisan ni ima maji kabisa hayapo ya kutumia, kwa sababu utaratibu wa kutawadha si unatakiwa utumie maji. Sasa tunaposema mtu anatakiwa atayama, maanake anatakiwa atumie mchanga. Sasa mpaka kule kuja kutumia mchanga, maanake ziko taratibu ili uje uruhusiwe. Si tu kutumia mchanga tu ukijisikia mimi leo ngoje nitumie mchanga leo, hamna. Kuna taratibu zake. Kwa hiyo al-ajizu, kushindwa, kuna kushindwa kwa maana mbili, maanake hisan wa shara. Kushindwa hisa ni ima maji kabisa hayapo ya kutemamia. Kushindwa shara kisheria Ni ima maji yanaweza akawa yapo, lakini akawa ni wewe unasafiri. Zamani walikisafiri na wanyama, sawa? Unasafiri na mnyama, ikafika mahala huyu mnyama anahitaji kunywa maji, hata kama ni muda wa baadaye. Kwa hiyo haya maji si yapo, yale maji huruhusiwi kuyatumia kutawadhia, badala yake unatakiwa uyatumia yale maji kumpa mnyama anywe kwa ajili ya kiwi cha mnyama. Kwa hiyo hapa sio kwamba maji hayapo, yapo, lakini yanahukumiwa kwamba ni hayapo shara, kwa mujibu wa sheria, yani yanaonekana kama hayapo. Kwa hiyo pale unaruhusiwa utumie mchanga, japo maji yapo, lakini yana matumizi maalumu ambayo kwamba ni hayo, au ni yale ambayo kwamba ni musabbali lishurbi, yale maji ambayo kwamba yameandaliwa kwa ajili ya kunywa. So haya ambayo kwamba mnaweka kwenye manani mitungi na mau musabbalu lishurbi, maji musabbali lishurbi, maji yaloandaliwa kwa ajili ya nini? Ya kunywa. Ni mtu labda kaamua kuchimba kisima na akaidhinisha kwamba maji ni maalumu tu kwa ajili ya nini? Kunywa. Yale yanaonekana ni hayapo shar'a, hayaruhusiki kutumiwa kwenye matumizi mengine zaidi ya nini? Ya kunywa. Kwa hiyo maji kama yale yanaitwa ni hayapo shar'a, so hisan. Kwa hiyo hisan, kuna kukosekana kwa maji hisan wa shar'a. Athalith, sharti la tatu, alajuzu ni kushindwa, anistimali lmai, kuyatumia maji, fihi, katika kutawadhia. Fayatayamamu, hivyo mtu anaruhusiwa kutayamam. Fayatayamamu alajizu, hivyo aliyeshindwa kuyatumia maji anaruhusiwa kutayamam. Fayatayamamu alajizu, anaruhusiwa kutayamamu alioshindwa anistimalihi, kuyatumia maji. Wayakunu anil ahadathi kulliha, na tayamumu inakuwa ni badala ya hadathi zote. Kama ulikuwa na hadathi ya, kama mtu alikuwa na hadathi ya hedhi, kama mtu alikuwa na hadathi ya janaba, kama mtu alikuwa na hana udhu, sawa eh? Tayamamu inakuwa ni badala ya hadathi zote, sawa eh? Una janaba, unatakiwa usali, Sasa una janaba, kwa hiyo sheria inasema una janaba na unatakiwa usali, alafu mazingira uliopo hakuna maji au yamo lakini huwezi kuyatumia, pengine unaumwa, kuna kama atakavyoeleza, sawa eh? Kwa hiyo hapo sheria inasema unatakiwa utayamam kwa ajili ya hilo janaba, alafu unaruhusiwa kufanya yale ambayo kwamba ulikuwa unazuiwa, sawa sawa, kufanya ukiwa una nini? Una janaba. Si ulikuwa na janaba? Mfano tukasema kuswali si haramu ukiwa na janaba, kugusa msahafu wala kusoma, kugusa msahafu ni haramu, kubeba msahafu ni haramu, kusoma Qur'ani ni nini? Ni haramu mtu akiwa na janaba, si ndivyo eh? Sasa ukitayamamu unakuwa umepata ruksa ya haya yote ambayo kwamba ulikuwa umezuiwa. Wayastabihu, na anahalalisha bihi, kwa sababu ya kutayamam, aljunubu, mwenye janaba, walhaidhu, na mwenye hedhi, ma anahalalisha mambo ambayo kwamba yastabihani, wanayahalalisha bilghusli, kwa sababu ya kuoga, si ndivyo eh? Kwa sababu ya kunini? Mfano, mtu alikuwa ana janaba, akaambiwa mpaka aoge pengine ndo aruhusiwe kusoma Qur'an, mpaka aoge ndo aruhusiwe kuswali, mpaka aoge ndo aruhusiwe kufanya kadha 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 katika yale yote ambayo kwamba alikuwa haruhusiwi kuyafanya mpaka aoge. Basi vile vile hata akitayamam, sawa, anakuwa anaruhusiwa, anayaruhusiwa haya mambo yote ambayo kwamba atakayoyahalalikiwa akishaoga.
Sawa sawa, eh? Anahalalikiwa na yale mambo ambayo sawa, akioga anayaruhusiwa, basi pia vile vile hata akitayamamu atayaruhusiwa. Ndio maana anasema hivi, wayastabihu, na anahalalisha bi, kwa sababu ya kutayamamu, aljunubu, mwenye janaba, walhaidhu, na mwenye hedhi, ma anayahalalisha mambo ambayo yastabihani, wanayahalalisha bilghusli, kwa sababu ya kuoga. Mwenye hedhi kuna mambo ameharamishiwa akiwa na nini? Na hedhi, si ndivyo eh? Mwenye janaba kuna mambo ambayo kwamba ana nini? Anaharamishiwa. Mwenye janaba pia kuna mambo huwa anaharamishiwa akiwa na janaba, ila akioga anapata nini? Ruksa, si ndivyo eh? Mwenye janaba akioga si anaruhusiwa, kama alikuwa amezuiwa kusoma Qur'ani si anaruhusiwa sasa. Kwa hiyo hata akitayamamu pia anaruhusiwa. Haya. Sasa fa in ahdatha ba'dahu, ikiwa atahuduthu ba'dahu, baada ya kutayamam, si ndivyo eh? Baada ya kunini? Baada ya kutayamam, haruma, itakuwa ni haramu alaihima, kwa hao. Fa in ahadatha, hapo muthana hiyo, hao wawili, manake mwenye hedhi na mwenye janaba. Fa in ahadatha, ikiwa watahuduthu ba'dahu, baada ya kunini? Ya kutayamam, haruma alaihima, ni haramu kwa hawa wawili, ma yale ambayo kwamba ya haramu ni haramu bil hadathi, kwa sababu ya kupatwa ni hadathi tu, yani kwa sababu ya kukosa udhu tu, sawa. So kwa sababu tena ya, yani mtu si alikuwa na janaba, mtu alikuwa na hedhi, kwa upande wa wanawake kule kisha koma, si ndivyo eh? Sasa twende, yani mtu alikuwa na janaba. Sasa kuna mambo ambayo alikuwa yeye ameharamishiwa mengi tu, sawa eh? Baada ya kuyaharamishiwa yale mambo, tukasema labda pengine ruksa yake ni mpaka aoge. Sasa hakuna maji ya kuogea kwa mazingira ambayo kwamba yatakayoelezwa eh? Tukasema huyu atayamamu, si ndivyo eh? Akisha tayamamu, maanake atakuwa amekwisha pata ruksa ya yale ambayo kwamba alikuwa ameharamishiwa kwa sababu ya kufanya nini? Atakuwa amepata ruksa sasa. Sasa ameoga kwa ajili ya kuondosha, yani kwa ajili ya kupata ruksa ya yale ambayo kwamba alikuwa anazuiwa kwa ajili ya janaba. Sasa je, akapatwa na hadathi hapa, pengine upepo ukampitia, sawa, haja ndogo au haja kubwa ikatoka, si ndivyo eh? Atakuwa si hana udhu huyu, si ndivyo eh? Kwa hiyo je, uharamu unabaki, yani uharamu unaendelea pamoja na yale ambayo kwamba, yani uharamu unaendelea wa yale alokuwa amezuiwa akiwa na janaba au vipi? Sheria ikasema anapunguziwa, sawa sawa eh? Uharamu unabaki wa yale ambayo kwamba ni haramu tu akiwa hana udhu, so akiwa ana janaba tena. Mtu akiwa na janaba kusoma Qur'ani ni nini? Ni haramu. Akitayamamu anaruhusiwa kusoma nini? Qur'ani, sawa eh? Baada ya kutayamamu akaja akapatwa na hadath, pengine upepo ukamtoka au akapatwa na chochote kitu kikatoka katika haja, imani haja kubwa au haja ndogo, si ndivyo? Si udhu umetoka. Sasa je, naharamishiwa pia kusoma Qur'ani? Kusoma Qur'ani unaruhusiwa, si ndivyo eh? Ila mengineyo kama kuswali, kushika msahafu, kwa sababu kushika msahafu ni haramu mtu akiwa hana udhu, sawa eh? Kusoma kugusa msahafu ni haramu mtu akiwa hana udhu. Kuswali pia ni haramu mtu akiwa hana. Kwa hiyo haya tu ndio yatakuwa kwake ni haramu, lakini upande wa akiwa na janaba yale bado yanakuwa anaruhusiwa. Basi nadhani tumeelewana kidogo eh? Sasa walilajizi asbabu, na ni za kushindwa sababu. Ziko sababu ambazo zinazomfanya mtu awe hawezi kutumia maji. Ahaduha, moja ya sababu hizo, Fakdul ma'i ni kuyakosa maji. Kwa hiyo kwenye upande wa kuyakosa ndio ile tukasema anaweza akayakosa hisan wa shar'a kama tulivyoeleza. Sasa fa intayaka, na ikiwa mtu atayakini adamahu, kuyakosa maji, ikiwa mtu atayakini, atakuwa na yakini kabisa ya kuyakosa maji, tayamama bila talabi, atatayamamu bila ya kuyatafuta. Eneo alipo ana uhakika kabisa hapa hakuna nini, basi huyu mtu asianze tena kwenda kutafuta maji, si mara hapa, wewe moja kwa moja unaingia kwenye utaratibu wa kufanya nini, ukutayamamu moja kwa moja. Sasa wa intawahama wujudahu, ikiwa atadhania huyo mtu uwepo wa maji, wa intawahama, ikiwa atadhania wujudahu, kuwepo maji. Masala ya kwanza, ikiwa atakuwa na uhakika kwamba hakuna maji, sheria inasema atayamamu, asianze tena kuyatafuta. Masala ya pili, ikiwa atadhania uwepo wa maji, au labda eneo hili panaweza pakawa pana nini, pana maji. Sikiliza maelekezo. Wajaba talabuhu, kutapasa kuyatafuta hayo maji, mirahlihi, eneo la kwanza ambalo ataanza kutafuta maji mirahlihi ni kwenye ile kambi yake. Zamani watu walikuwa wakisafiri wanaweka kambi mahali kama ni porini hivi, sawa sawa, eh? Akishaweka kambi pale porini, wanatengeneza vitu kama vibanda hivi. Huyo mtu anakuwa na kibanda chake na huyu labda kama ni chake hivi hivi, sawa eh? Sasa yani so nyumba rasmi, ni mtu tukaweka kambi hivi mahali, jenga kama ni kwenye kambi fulani hivi, hata kama ni kajumba, lakini ndio wameweka kambi hivyo porini hivyo, sio? Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo aanze, yani akihisi kwamba ili eneo naweza nikapata maji, kwa hiyo hatua ya kwanza aanze kutafuta maji pale kwenye kambi yake, eneo lake, kwenye ile nyumba yake ile, aanze kutafuta maji pale. Akiyakosa, hatua ya pili, warufkatihi, akikosa maji pale kwenye ile kambi yake, manake kwenye ile nyumba yake, basi atahamia kwenye rufkatihi, kwenye msafara wake, manake kwenye wale watu alosafiri nao. Wewe pengine umesafiri na watu umesafiri labda mko 10, sawa sawa, eh? Wewe ndo wa 10. Kwa hiyo wale watu 9 wale ndo atafute maji pia kwa wale watu 9 wale, si ndivyo eh? Hata yastawibahum, mpaka waeneze. Au la yabuka min alwakti, au utaratibu wa kutotafuta maji ni usibakie katika wakati, ila ubakie muda ambao yasau salata, unaotosha swala tu. Muda umefika wa dhuhuri, sawa eh? Tumeweka kambi mahali sasa, adhuhuri zimebaki dakika pengine tuchukue au tuchukue pamoja na kutayamamu, kwamba nikitayamamu na kusali, muda wa kutayamamu mpaka ukusali unaweza ukachukua dakika ngapi? Kwa sababu kutayamamu ni kuchukua mchanga na kuupeleka usoni na kuchukua mchanga na kuupeleka mikononi, basi hapo ushamaliza kutayamamu. Sasa hii hali pamoja na kusali itachukua muda gani? Basi tuchukue pamoja na kuswali moja kwa moja, pengine tuchukue kama swala ya dhuhuri nachukua raka 4, basi hii hali inaweza ikachukua labda dakika 7 au 10, basi tuchukue 10, si ndivyo eh? Kwamba mimi pamoja na kutayamamu na kufanyaje na kusali, sawa, zimebaki dakika ngapi? Dakika 10. Hata kama kwenye akili panadhani kwamba eneo hili naweza nikapata nini? Maji. Sheria inasema muda huo kama wakati unataka kuisha, pengine ndo zimebaki dakika 10, muda umalizike, huruhusiwi kwenda tena kuanza kutafuta maji. Hapo hapo nitakiwa moja kwa moja uingie kwenye hatua za kufanyaje, za kutayamamu moja kwa moja na kuingia kwenye kufanyaje, kwenye kusali. Kama wakati umebaki kwa kiasi hicho, kwamba zimebaki dakika 10, wakati wa dhuhuri uweze kufanyaje, kuweza kumalizika, si ndivyo eh? Sasa na mimi hapa mazingira niliyopo nadhani kunaweza kukawepo na maji. Sheria inasema nisitafute tena.
Anayeruhusiwa kuanza kuyatafuta maji ni yule ambaye kwamba yeye anadhani kwamba hapa panaweza pakawa pana nini? Pana maji, na muda wa hiyo swala ni mrefu. Pana muda mrefu wa hiyo nini? Kwa hiyo swala. Lakini kama muda umebaki kidogo kumalizika, huruhusiwi tena kuanza kwenda kuyatafuta maji, mara uanze kutafuta kwa huyu, mara kwenye eneo la moja kwa moja unatafuta wapi ulipo mchanga, unaenda moja kwa moja kutema, moja kwa moja unapitiliza kwenye nini? Kwenye kuswali. Tuko pamoja hapo eh? Wala yajibu talabu, na wala si lazima kuyatafuta maji, min kulli wahidin, kwa kila mmoja, biainihi, kwa dhati yake. Pengine umesafiri na watu mko 10 jumla pamoja na wewe. Sasa ambao umeambiwa utafute maji si kwa watu 9. Sasa so lazima uanze kwenda kutafuta maji alafu unamfuata labda fulani, bwana una maji, fulani bwana una maji, fulani bwana una maji. So hivi. Kumbe utaratibu ukoje? Bal lakini yunadi, ataita, atatoa sauti, man maahu mau, atasema man maahu mau, jamani ni nani ana maji? Walau bithamani, ijapokuwa ni kwa thamani. Sawa sawa, wakisema hakuna ndo hakuna. Utaratibu wa kutafuta maji kwa wenzako sio mpaka uanze kumtafuta mmoja, bwana una maji, bwana una kumbe anatakiwa afanyaje? Atoe tu sauti kwa watu wote, jamani nani ana maji, ijapo ni kwa kuyanunua. Wakisema hakuna ndo hakuna, si ndivyo eh? Ndo utaratibu huo. Thumma yandhuru, kisha akishatoa sauti ya namna hiyo kwamba man maahu mau walau bithamani, kwamba nani ana maji ijapokuwa ni ya kununua. Wakisema hakuna, thumma yandhuru, kisha atatizama. Sawa, thumma yandhuru, kisha atatizama hawalaihi, atatizama maji hawalaihi, pande zote za alipo, maanake pande zote kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, atatizama pande zote kuu nne za nini? Dunia. In kana fi ardhin, ikiwa yumo katika ardhi mustawiya, ambayo kwamba imenyooka, maanake ardhi yenyewe ni tambarare. Sawa eh? Yani hatua umeambiwa utoe sauti kwa ule msafara. Kwanza utaanza kwenye kambi yako, ukiyakosa, alafu kwa wale wengine unatoa tu sauti, jamani nani ana maji japo ni ya kununua. Wakisema hakuna, alafu pale pale unaangalia kulia, kushoto, mbele, nyuma, huku huoni maji, pale pale unatayamamu. Ndio utaratibu eh? Kama hiyo ardhi lakini ni nini? Ni tambarare, maanake imenyooka, haina milima. Sawa eh? Wa ila, na kama ardhi si tambarare, maanake sawa eh? Taraddada, kwenye utaratibu wa kuyatafuta maji, taraddada, atajizungusha ila haddil ghauthi, mpaka kwenye mpaka wa kuokolewa. Mpaka kwenye mpaka wa kufanya nini? Wa kuokolewa. Wa huwa nao huo mpaka wa kuokolewa, bihaithu, ni pale ambapo law istaghatha, lau akataka kuokolewa. Istaghatha sini na teni za talabi, za kutaka, maanake lau akataka kuokolewa, birufkatihi, na ule msafara wake, maashtighalihim, pamoja na kushughulika kwao, biakwalihim, na maneno yao, wafualihim, na vitendo vyao, la aghathuhu, wangalimuokoa. Kama ardhi si imenyooka hivi, kwa sababu utaratibu wa ardhi ambayo kwamba imenyooka amekueleza, utaangalia tu huku huku pote pote, ukiona hayapo basi tayamam. Lakini kama ardhi si imenyooka, unaambiwa uende kwenye mpaka wa kufanyaje? Wa kuokolewa. Mpaka wa kuokolewa ni upi? Ni uende pahala ambapo, uende urefu ambao, sawa, lolote likikukuta huko ulipo, ukipiga kelele hawa jamaa zako watakusikia, waje wakufanyaje? Waje wakusaidia. Pamoja na kwamba sio kwamba wamekaa kimya wanakusikiliza wewe, pamoja wanashughulika na maneno yao na shughuli zao, sawa sawa eh? Basi ukipiga kelele kule watakufanya nini? Watakusikia, waje wakufanyaje? Kwa hiyo uende umbali huo, umbali kama huo Ndo ujizungushe. Ukiyakosa maji kwenye umbali wa hivyo, sheria sasa hapo inasema ndo ufanyaje? Utayamamu. Sawa sawa eh? Lakini pia ni illam yakhaf dharara nafsin, kama haogopi pia kwenda katika umbali kama huu, ni kama haogopi madhara ya nafsi yake, maanake hawezi kufa. Usije ukajipeleka huko na wakati unahisi pengine panaweza pakawa pana wanyama wakali wakanisababishia madhara ya kufa kabisa. Naweza nikajipeleka kule, kumbe ndo nimejipeleka kitoweo cha wanyama. Sawa sawa. Pia uende kwenye umbali huo ukiwa una mazingira kwamba pako salama. Sawa sawa eh? Hii tu ni dhana ya kwamba sawa sawa eh? Au mali, kwamba kwenda kule pia awe na imani ya kwamba mali yake pia itakuwa iko salama. Au saida jabala, au la sivyo atapanda kwenye mlima saghiri, jabalan saghira, mlima ambao kwamba ni mdogo, karibu, ambao kwamba uko karibu, kama kuna mahala pana kamlima hivi, sawa sawa, panda kwenye ule mlima, sawa eh? Alafu atizame huku pote pote, akikosa alafu yeye anateremka anatayamamu. Kwa hiyo taratibu ni kama ufuatavyo: ima ajizungushe kwenye mpaka tulivyoeleza, au la sivyo kama kuna kamlima karibu, basi apande kwenye kale kamlima, alafu angalie huku na huku pote, akikosa maji, sheria ndo inasema sasa hapo afanyaje? Atayamam. Wajibu, na lazima ayaka talabu, kutuke huku kuyatafuta maji baada dukhuli alwakti, baada ya kuingia wakati. Utaratibu wa kuanza kuyatafuta maji ni mpaka wakati wenyewe ufanye. Kwa kama dhuhuri inaingia saa 7 kamili, basi utaratibu wa kuanza kuyatafuta maji ni saa 7 kamili. Usije ukaanza kutafuta maji saa ngapi? Kabla ya saa 7. Ehe, unaona taratibu za kutayamamu zilivyo eh? Kwa hiyo hata kule kuyatafuta maji ni usubiri wakati uingie. Na wewe unasema mbona na wakati wa kutosha hapa, ngoja nianze kutafuta maji saa 5 labda saa hamna. Subiri saa 7 iingie, alafu ndo anza sasa hizo taratibu za kuyatafuta maji huko. Fa in talaba, ikiwa atayatafuta maji, falam yajiduhu, na wala asiyapate, watayamama, na akaamua kutayamamu. Taratibu za kutayamamu maji za kutayamamu umeelekezwa kwamba uyatafute maji. Sasa ukayatafuta maji na ukawa hujayapata, ukaamua ufanyaje? Utayamam. Wa makatha maudhi'ahu, akaamua huyu mtu aliyetafuta maji kukaa pale pale alipokuwa mara ya mwanzo, yani hajaenda sehemu nyingine, sawa sawa eh? Wa arada fardhan akhar, na akataka tena aswali fardhi nyingine. Umnyime kambi mahali, umefika muda wa dhuhuri, taratibu za kuyatafuta maji ukazifanya zile zile ulizoelekezwa, ukayakosa maji, ukaamua utayamamu, ukasali ya dhuhuri. Sasa umekaa hapo mpaka ikaingia tena nini? Lasiri, si fardhi nyingine hiyo, sawa eh? Na tayamamu moja huruhusiwi kusalia fardhi hizi mbili wala tatu. Ukitayamamu mara moja ni unatakiwa uswali fardhi hii moja. Ikiingia fardhi nyingine unatakiwa tena utayamamu mara nyingine. Sasa fa in lam yahduth, kama hakikuzuka kitu ambacho kwamba yuhimu maa, kinachodhanisha maji, kama hakikupatikana kitu ambacho kinachodhanisha maji, wakana tayakana, na alikuwa ameyakini adama kuyakosa maji bitalabil awali, kwa kuyatafuta ile mara ya kwanza, sawa eh? Tayamama bila talabi, atatayamamu bila ya kuyatafuta tena. Yaani mimi niko katika eneo ambalo mwanzo nilikuwa na dhani uwepo wa maji, sheria ikasema pale pale nisitayamamu kwanza, niende nikayatafute kwenye mazingira haya niliyoelekezwa. Nitaanza kwenye kambi yangu, si ndivyo eh? Nikitoka kwenye kambi yangu nikiyakosa, nije kwenye msafara wangu, maanake wale watu niliosafiri nao. Na utaratibu wa kuyatafuta maji kwenye wale watu niliosafiri nao tumeelekezwa. Nikatafuta kukawa hakuna. Sheria ikasema kama ardhi ni ya tambarare, utaangalia sasa mbele Pembeni tayamamu ya pili kwa ajili ya kusali sasa la asiri tena, swala nyingine, sawa sawa, bila ya kuyatafuta maji, kwa sababu uliyatafuta mara ya kwanza wakati ulikuwa na swali ya dhuhuri ukayakosa. Sasa hivi tena niko hapa hapa nikatafuta yale mazingira, zile sehemu ambazo nilitafuta nikayakosa tena. Sawa sawa, si ulihakikisha mara ya kwanza uliyatafuta ukayakosa, basi sasa hivi wewe tayamamu tu usali hii la asiri. Tunaelewana vizuri hapo eh? Sasa wila mtayakinuhu wa ila mtayakanuhu, kama hakuyakini. Sikiliza vizuri, mwanzo imekukuta dhuhuri kwenye mazingira hayo, lakini sasa kwenye fikra zangu nahisi labda panaweza pakawa pana nini, pana maji. Sheria mwanzo ilikuambia kama wakati unamalizika, kama usiende kuyatafuta, unatakiwa ufanyaje? Sasa sikiliza, umekaa hapo mpaka ukakutwa na swala nyingine, ila mwanzo mimi sikuyatafuta maji, ni wakati tu ulikuwa unafanya nini, unamalizika, nikaamua nifanyaje, nitayamam. Sawa eh? Sheria inasema sasa, wa illam tayakanuhu, kama hakuyakini kuyakosa maji, pengine ni wakati ulikuwa unamalizika akaamua tu atayamamu. Sawa eh? Au wajadama, au pale pale alipo kikapatikana kitu ambacho yuhimuhu, kinachodhanisha maji, kasahabin, kama vile mangati. Mangati sisi tutazungumza kwa lugha gani? Mangati ni kama mtu anayesafiri kwenye lami, ukiangalia unaona kama maji hivi. Unaona ile. Unaona kitu kama nani hivi, si unaona? Ndo kama hiyo. Sawa sawa eh? Warakibi, na msafara, pale pale ulipokaa kukapatikana kitu kama msafara, ukaona watu wanakuja. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza ukahisi au wanaweza wakawa wana nini? Wana maji. Sawa eh? Si unataka kusali faradhi nyingine, ukaona kitu kinakuja kama msafara wa watu. Kwa hiyo moja kwa moja kwenye fikra zako moja kwa moja utahisi hawa watu wanaweza wakawa wana nini? Wana maji. Basi wajaba talabul ana, patalazimu kuyatafuta hivi sasa. Nitakiwa tena usubiri ule msafara mpaka ufike, waulize, jamani mna maji? Wakisema hakuna, ndo ufanyaje? Usitema mtu, usubiri tena, au ile hali ya nani ile ukatafuta ile mazingira tena kule, ukiyakosa ndo utema. Sawa sawa eh? Ila mirahlihi, ila kwenye kambi yake ndo hato yatafuta. Kwa sababu pale wewe si uliyatafuta mara ya kwanza ile adhuhuri ilivyoingia, si uliambiwa uanzie pale kwenye ile kambi yako, kwenye ile nyumba yako. Sawa sawa, ulivyoyakosa ndo ukaambiwa uje kwenye upande wa msafara na nini. Sawa eh? Sasa umekaa hapo mazingira hayo, unaambiwa unatakiwa tena uyatafute maji ila kwenye ile kambi yako. Sasa pale kwenye kambi yako, kwa sababu mara ya kwanza ulitafuta ukakosa, sasa nani kaileta tena mara ya pili? Si hakuna. Kwa hiyo pale kwenye kambi yako, kwenye kambi yako ndo hutoyatafuta tena. Sawa sawa. Ila kama umeona kuna msafara unakuja, sawa basi utausubiria ule msafara uwaulize, jamani mna maji? Sawa sawa. Wakisema hakuna, sasa ndo unafanyaje? Unatakiwa utayamamu. Sawa sawa. Au kuna kitu ambacho kinadhanisha maji kama hii tuliosema kama sahabi, unatakiwa ukayatafuta, ukiyakosa, yani uyakose. Sawa, ukishakosa sasa hapo ndo unaruhusiwa kufanyaje? Kutayamamu kwa ajili ya kusali fardhu nyingine ambayo kwamba ni la asiri, sasa ishaingia. Ikumbukwe unapotayamamu, tayamamu moja, sawa unaruhusiwa kusalia faradhi hii moja peke yake. Inapokuja fardhi nyingine, hata kama udhu haukubatulika, hakuna chochote ambacho kimekuja cha kukubatulishia udhu, unatakiwa tena utayamamu upya kwa ajili ya sawa sawa Kwa hiyo haya ndo machache miongoni mwa masala ya tayamamu. Inshallah kesho tutaendelea tena na ambayo bado parefu, sawa pote huku bado masala yanaelezwa ya tayamamu. Kwa hiyo haya ni machache ambayo yameelezwa huku, baadaye tutakuja, kwa sababu hapa ni kwenye upande wa kuyakosa maji, bado hatujamzungumza mgonjwa ambaye kwamba yeye maji yapo lakini hawezi kuyatumia maji. Sawa sawa Mimi naumwa, Na je, mtu akatayamamu akiwa hapa hapa mjini? Je, mtu akikosa maji akiwa eneo la mjini kama hapa, sawa, tafuta maji akayakosa, sawa. Sasa je, awache wakati upite? Yote yamezungumzwa hapo. Kwa hiyo kubwa, kwa kuwa darasa letu ni mfululizo, kwa hiyo leo Jumatatu, Jumanne, kesho pia tuna darsa, Jumatano pia tuna darsa, tutaeleza yote haya. Mambo mengi yameelekezwa. Mtu ana kijeraha, je, kuna muda inafika mahala mtu anaumwa, lakini anakoumwa ni sehemu ya kiungo, sawa eh? So anaumwa mwili yote, pengine ana kijeraha sehemu tu ya kutawadhia, ambayo hiyo sehemu kama hiyo maji yani ukitumia maji katika sehemu kama hiyo inaleta shida. Utaratibu wake ukoje? John jendo nikatayama mtu moja kwa moja. Maelekezo haya yapo yote hapa. Maana hii hali zinatutokeaga, si ndivyo eh? Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya ilmu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inshallah atupe ukamilifu wa kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam inshallah.